Tuzungumze sasa project ya Harmonize. Unaionaje quality ya video, quality ya audio? Unaonaje project ya Harmonize?
Harmonize Konde Boy, respect sana kwako brother. Umejua kuonyesha thamani ya muziki Harmonize Konde Boy. Umejua kuonyesha kwamba wewe ni mwanamuziki na sio mjanja mjanja. Umejua kuonyesha kwamba mziki unaweza ukahiti na ukawa mkubwa pasipo kulipa fedha ma content creator, pasipo kulipa fedha peji za udaku wa mziki wako unajiuza wenyewe. Na mimi namuomba sana dadangu Kajala, kwa sababu watu wanategemea kumuona Harmonize kwa Kajala mambo yanakuwa mazuri, na tumeona Kajala baada ya kuwa na Harmonize, Harmonize mambo yanakuwa mazuri, anarudi kwenye piki kwa kasi kubwa.
Yanakuwa mazuri, ndio. Mambo mwemwele kwenye lakini watu walisema kwamba Harmonize kawa na Kajala kashuka kiwango sijui nini, mziki hauendi. Lakini ikaprove sasa kwamba
Wapo ambao wanazungumza hivyo, na mimi kuna muda mwingine nasema huyu Harmonize nyota yake ipo kwa Kajala.
hawa watu
Nyota ya Harmonize ipo kwa Kajala, na yeye anasema hata kwenye ngoma yake ukisikiliza kuna mstari anakwambia bwana, wanakwambia nikiwa na wewe ndio mambo yanakuwa mazuri kwenye huu wimbo wake mpya. Kwa Harmonize mimi nampongeza kwa sababu anaamini kwenye kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, anaamini kwenye uwezo ambao amepewa na Mwenyezi Mungu.
Halipilipi,
Halipilipi ma content creator mpaka wanajizailisha. Rafiki yangu, kuna ma content creator wengine ndugu yangu, mtu analilia comment eti matatizo.
ndio wanakuja kudai kucomment. Mmoja kati ya watu ambao wamekataa uchawa, machawa pia ni Harmonize mojawapo.
Na ndio maana nikasema Harmonize nakupongeza kwanza, umewakataa machawa, au sio?
Ndio.
Kwa sababu wasanii wakubwa unaoona wakubwa, ushakumsikia chawa machawa wa Burna Boy, machawa wa Davido, machawa wa Wizkid, wa Rema, ushakusikia?
Wa Burna Boy. Hapana.
Mashabiki wa Tanzania, Afrika nzima, Nigeria wanaona namna ambavyo wanafanya kazi, wanawashabikia kwa kupenda muziki wao na sio machawa.
Okay.
Ushakumsikia chawa wa Kendrick Lamar, chawa wa Cardi B, wa Chris Brown?
Hapana.
Mashabiki wamependa mziki wao na sio fujo fujo za mtandaoni, sio fujo fujo za machawa kuzungumza zungumza unafiki mtandaoni.
Okay.
Nyimbo mbaya mbaya, nzuri nzuri, sio kupa nguvu nyimbo mbaya, ndugu yangu. Vitu vya ajabu kabisa ndio naviona kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Lakini Harmonize yeye ni msanii wa tofauti, kawakataa machawa kwa sababu kajua ili niweze kwenda vizuri kimataifa, nifanikiwe vizuri na mziki wangu, inabidi hawa watu kuwapunguza, au sio?
Kuwapunguza. Ndio.
Kuwaweka pembeni ili mradi niende vizuri, kwa sababu naweza nikawa na hawa watu kumbe nakosea, lakini wao hawaniambii kama nakosea, wananisifia ili niwape pesa. Kaka, katika maisha unaambiwa wathamini sana watu wanaokukosoa. Hata leo hii kwenye interview hii mimi nawathamini sana wale wanaotukana matusi.
Okay.
Na watu mimi nawathamini, mtu akija kutukana, ni wewe mpumbavu, sio nini?
Fresh tu.
Basi huyo mtu mimi namuona mtu wa maana kweli.
Okay.
Kuliko yule ambaye anakusifia, kaka unajua, kaka umezungumza safi sana. Hapo jiulize mara mbili kaka. Jambo lolote kwa unasifiwa ujue pana mtihani mzito hapo.
Kuna chengine ambacho nakiona kama kimechange kidogo kwenye video ya Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye watu huwa walikuwa wanaona kama video zake mwanzoni zinaanza vizuri sana, lakini mwishoni zinakuwa kama zinapoa. Labda hicho kitu ukiangalia hii video hicho kitu kimebadilika unavyoona?
Kimebadilika. Video ni kali sana, mazingira na idea yenyewe ya nyimbo unaona kabisa vimeendana. Kwa Harmonize anajaribu kujitengenezea kuwa upya mpya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema nampongeza Harmonize kwa kitu ambacho angefanya. Kazi nzuri, quality nzuri ya wimbo. Umeona? Unaona kabisa msanii ambaye sasa hivi, na kuna kipindi ambacho mwaka jana tulizowahi kuzungumza hapa hapa, kuna kitu ambacho Harmonize alisema kwamba mwakani, alisema mwakani mwaka 2026 utakuwa mwaka ambao wataachia ngoma Hakuna msanii ambaye ataachia ngoma nzuri.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Mwaka jana nikae nikakwambia ndugu yangu Harmonize hilo ni fumbo. Anamaanisha hakuna msanii ambaye atakuja kuachia ngoma kali zaidi yake.
Alisema kweli kwamba sitaachia tena ngoma kali 2026.
Kali. Lakini angalia ngoma aliyoiachia. Angalia, wangu kwambia ndugu yangu huyu Harmonize ni mjanja.
Anajua
Ni msanii ambaye pia anazijua zile mbinu za kunanii.
mbinu
Umeona, sababu anajua Harmonize. Na ndio maana pia akazungumza vile. Umeona kazi imetoka hii, kazi inaenda vizuri, bidada Kajala anakwambia mimi Kajala bila wewe siwezi. Nimeona juzi watu wanakwambia sasa Kajala, Harmonize, Kajala kuna walikuwa wanazungumza kwamba Kajala ni mkubwa. Sasa Harmonize unatarajia kupata watoto na Kajala? Umeona? Harmonize akasema bwana, mimi kwa Kajala shida yangu sio watoto. Mimi tunapendana, nampenda tu Kajala. Hata tusipopata watoto fresh. Umeona? Unaona mimi nakwambia yule Kajala, Kajala alichompa Harmonize ndugu yangu. Harmonize kapagawa.
Kapagawa. Lakini chengine, mbona Harmonize anatoa project kali sana akiwa na Kajala? Hiki kitu nacho umekionaje hiki?
Utulivu.
Unaona tu amerudiana na Kajala, anatoa project ambazo zipo na ubora wa juu sana, kali, zina ujumbe.
Mwanaume yoyote ili ufanye kazi vizuri, unawiri vizuri, lazima upate utulivu.
Ndio. Utulivu.
Utulivu wa nafsi, utulivu wa kichwa.
Lazima uwepo utulivu Ndio.
Yaani uwe na utulivu, mazingira tulivu ambako utakuwa hakuna pressure. Kaka nakwambia, ukiwa na utulivu, pesa utaijua kuitafuta vizuri, hata akili yako itakuwa inawaza mambo mazuri.
Ndio. Inawaza mambo makubwa.
Umeona?
Ndio.
Lakini mwanaume yoyote akiwa hana utulivu, basi asilimia kubwa ya mambo yake atakuwa anaenda vice versa. Mambo yake mengi yatakuwa hayatimii vizuri. Sasa Kajala ni mwanamke ambaye anampa utulivu Harmonize. Harmonize anafanya vizuri kwenye mziki wake akiwa na Kajala kwa sababu anapata utulivu.
Ndio.
Kajala sio mtoto wa 2000 yule. Kajala anamkea vizuri Harmonize, anampikia vizuri Harmonize, anamfulia Harmonize. Harmonize hana stress. Harmonize anaachia hiti sasa hivi kwa sababu ya mapenzi mazuri anayopewa na Kajala. Na mbona leo hii Harmonize kuona anaachana na Kajala, basi tegemea kumuona Harmonize akiwa na mahangaiko. Tulikuwa tunamuona Harmonize hapa katikati. Mahangaiko, mara hivi vitu havieleweki. Yaani unamuona kabisa haeleweki. Sasa hivi kaje? Ananawili Harmonize ukimwangalia. Anachia ngoma kali kwa sababu anachokiandika anakifurahia.
Okay.
Akiamua kuandika mapenzi matamu, basi ujue anaandika mapenzi matamu kweli kutoka moyoni. Anajua ule utamu wake ambao anaupata kwa Kajala.
Vitu anapewa vya
mimi nampongeza sana Kajala. Asia Kajala nakupongeza mno kwa sababu unampa utulivu Harmonize wa moyo na kichwa chake pia. Na ndio maana leo hii ameachia wimbo mzuri ambao wimbo huu hautegemei content creator yoyote wala hautegemei page ya udaku yoyote wa posti kusifia unafiki. Wimbo unakwenda wenyewe.
Unauona uta take over the game.
Utaenda. Wimbo utaenda huu. Nakwambia. Wimbo utaenda.
Giant.
Wimbo huu ni mkubwa, utaenda. Wimbo unaenda huu kaka.
Okay.
Wimbo unaenda. Na Kajala mwenyewe pale katia baraka tu. Wa video mbugani nini? Mambo mazuri.
Lakini ukizungumzia video ya Harmonize, kuna mwigizaji mkubwa sana wa movie. Nazungumzia Kajala. Unaweza ukazungumziaje ule ubora wa Kajala ambao ameuonyesha kwenye video ya Harmonize?
Kajala kwanza, kama ambavyo umezungumza, ni mwigizaji. Kwa hiyo hata mle ndani ukiangalia unaona kabisa Kajala kacheza pati yake kama yuko kwenye ile industry yake. Hata Harmonize kuna vitu fulani amefundishwa na Kajala. Fanya hivi, fanya hivi. Ndio maana unaona video ina uhalisia na kile kinachoimbwa mle ndani.
Kwa kuna combination kubwa sana pale.
Harmonize nakwambia, Sikiza nikwambie.
mwanamuziki na mwigizaji.
Harmonize sisi mkatarajia kumuona anaachana na Kajala. Labda alogwe.
Okay.
Nakwambia. Labda Kajala aje alogwe. Lakini kwa moyo kutoka moyoni, Harmonize na Kajala wanapendana kweli kweli.
Ndio.
Yaani ustarajie kwa sababu nazungumza hivyo. Tuliona Kilichokuwepo kipindi ambacho Kajala na Harmonize hawako kwenye mahusiano. Uko unamuona Kajala namna ambavyo mambo yake yalikuwa yanaenda, Harmonize mambo yalikuwa yani kwa vice versa. Lakini baada ya kurudiana tuna mambo mazuri. Umeona?
Harmonize kwa hiyo Kajala mle ndani katendea haki.
Kafanya haki. Kajala kafanya vizuri kwenye hii video.
Okay.
Na vitu vingi kamfundisha Harmonize kwenye video kwamba fanya hivi, hapa tukae hivi, hapa tufanye hivi, kwa sababu Kajala ni mwigizaji, tena sio mwigizaji wa kawaida, ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa Tanzania.
Okay.
Na ndio bwana video sasa hivi ukipita kote gumzo. Zimeachiwa video za wasanii wengi lakini ya Harmonize gumzo. Habari ya jiji. Nchi nzima sasa hivi Harmonize na Kajala, Harmonize na Kajala. Ngoma kubwa zinakuwa hivi. Ngoma ambazo hazina makando kando zinakuwa hivi.
Okay.
Na hizi ndio ngoma ambazo zinaenda zenyewe pasipo kutumia nguvu kubwa.
Ndio.
Za kutoa pesa kulipa ma content creators wa kupost.